Yes, bwana Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ameweza kuwapongeza vijana wake kwa maana ya Diamond pamoja na Zuchu. Ikumbukwe hivi karibuni Zuchu aliweza kuchukua tuzo 5, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava hakuwa nominees katika tuzo hizo, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kupewa tuzo ya heshima kwa namna ambavyo ameweza kutumikia muziki wa Bongo Flava, na hii ni mara ya pili sasa. Lakini kubwa kuliko, Mama Dangote anakwambia anawaamini sana vijana wake, na hivyo wamekuwa wakifanya kazi nzuri na kazi iliyotukuka. Lakini hajaishia hapo na kuweza kuwakumbusha tu kwamba namna ambavyo wanafanya kazi yao kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu ndio ambayo itakawafanya waweze kufika mbali zaidi. Jambo hili limekuwa kubwa, lakini pia vile vile tunakumbuka wote, na maneno haya ya Mama Dangote yamekuja baada ya video ya Diamond na Zuchu kuweza kufanya vizuri zaidi, na hakika naweza nikasema hata namba zake katika platform ya YouTube bado zinaendelea kutikisa kwelikweli. Mama Dangote anakwambia hamjawahi kuniangusha, mnafanya vizuri siku zote, na hivyo hili ni moja ya jambo mimi ambalo mama yenu najivunia kwa sababu mmekuwa mkipeperusha vizuri zaidi bendera ya muziki wa Bongo Flava. Na naweza nikasema ngoma ya Zuchu na Diamond hivi sasa ninavyozungumza katika platform ya YouTube ikiwa ina siku 6 tayari ina jumla ya watazamaji milioni 2.9, kwa hivyo almost inakaribia milioni 3 jamani. Naweza nikasema namba hizi ni nyingi kweli kweli, lakini pia vile vile Zuchu aliweza kutueleza na kusema kwamba mambo makubwa na mazuri yanakuja, tuweze kuwa wapole jamani. Kwa hivyo mambo kama haya napenda kweli kweli, lakini Mama Dangote anakwambia anaamini katika uwezo wa vijana wake, na lakini pia vile vile anawaambia kabisa kwamba mambo ambayo wanaendelea kuyafanya yamezidi kuwa makubwa na mazuri zaidi, na hivyo jambo pekee ambalo wanatakiwa kuweza kuhakikisha wanaendelea kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano wa hali ya juu zaidi. Nguli wa muziki wa Bongo Flava alipohojiwa na kusema kwamba vipi kuhusiana na ile video, je, alilipwa au hakulipwa yeye kuweza kuwa Video King? Alifunguka na kusema kwamba hakulipwa hata senti moja, lakini Zuchu alikuja kuungana na shabiki yake mmoja aliyezungumza na kusema kwamba ina maana kwamba Simba ulitaka ulipwe, yani utamu upewe and then na pesa upewe. Zuchu akasema hapo sasa inawezekanaje hili jamani? Haya mambo ni mazuri kweli kweli, hususan kwa mashabiki wa Zuchu na Diamond na pia vile vile wanafamilia nzima wa WCB. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, naweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu mambo yao yanazidi kuwa mazuri siku hadi siku, lakini pia vile vile wanakwambia muda ukifika basi kila mmoja atajua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kubwa kuliko, wanakwambia hivi sasa watu wazidi kufocus zaidi kuweza kuwasupport kwenye kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia vile vile namna ambavyo mambo yanakwenda ndivyo ambavyo watu wanazidi kufurahia zaidi. Lakini wapo ambao wanaamini kwamba penzi la Diamond na Zuchu halitofika mahali popote, lakini wao wanakwambia tunawahakikishia tutawashangaza na mtashangaa kweli kweli siku ambapo tunakuja kuambia tunakamilisha mchakato wetu wa kufunga ndoa. Nini maoni yako? Baki nasi bila kusahau kusubscribe.